الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wahadhiri, ndugu zangu wa Kiislamu, nimepewa nafasi ya upendeleo kidogo na amiri kusema japo mawili matatu. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema, lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, mna nyinyi kwa mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kiigizo kizuri, kiigizo cha Waislamu wote duniani ni mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo pale mtume akasema, kullu ummati yadkhuluna aljanna, ummati wangu wote utaingia peponi. Maswahaba wakafurahi sana, kumbe katika umma Muhammad wote wataenda zao peponi. Mtume akasema, illa man aba, isipokuwa yule ambaye atakayekataa. Jambo ambalo maswahaba waliumia sana. Hivi kuna mtu atakubali kwenda motoni aache kwenda peponi? Hivi utuambie tu pepo hiyo hapo tuingie, si tukatae? Ikabidi wamuulize mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
ni nani huyo atakayefika mahala akajua dunia si chochote, anatafuta pepo, alafu anapata fursa ya kwenda peponi kisha akatae? Mtume akasema, man ataani dakhala aljanna, atakayenitii mimi huyo ataenda peponi. Wa man aswani faqad aba, atakayenipinga huyo ndiyo kakataa. Leo kuna jambo dogo sana ambalo kwetu sisi madai tunaliona dogo, baina ya sisi wahadhiri na mashekhe wakubwa. Tumekaletwa kuwafikia watu. Wa arsalnaka linnasi rasula, tumekupeleka. Muhammadi kapelekwa. Wama arsalnaka, hatukukutuma isipokuwa kwa watu wote. Mtume kaibeba dini kutoka kwa Mungu, anatakiwa awafikishie watu ili watu wamjue Mungu na waujue Uislamu. Lakini sisi madai wa sasa ndio tunawapa kazi watu kututafuta sisi ili wajifunze dini. Sijui madai tunaelewana? Yaani leo sisi ndo tunawapa shida watu watutafute sisi waijue dini. Mtume, mnakumbuka Nyisoli alienda Taifu akapigwa mawe, kaenda kufuata nini huko? Si angewaambia watu wa Taifu njooni huku kama mna shida ya kujua dini? Lakini kwa sababu yeye ni mtume ndo kapelekwa wafikishie watu dini, akahangaika yeye. Leo madai nyinyi mashekhe wa Kitanzania leo kuonekana kwa appointment. Umuone shekhe leo una tatizo lako mpaka uwe na, yani anakupa siku fulani, tarehe fulani ndio ratiba yako ya kuonana na wewe. Sasa nyinyi mnamfuata mtume gani? Huyu mtume aliyetumwa kwenu yupi? Leo mashekhe mnahangaika kuning'inia tu kwenye viti, na tukikutaka ndio kutulingania hiyo process yake hiyo, kama hatuna pesa hatukupati hiyo. Huu sio Uislamu wala sio mafundisho Bwana Mtume Muhammad. Niwaambie ndugu zangu wahadhiri, ndio katika kundi ambalo naliona ambalo linafanya dawa, ukiwatoa tablighi wahadhiri wanashika nafasi, wako tayari kujitafuta kwa chochote, wakimbilie vijijini wakafanye tu kazi ya dawa. Na ukienda kuwakuta Mazingira wanayolala utajua kweli wanafanya kazi ya dawa. Lakini changamoto ambayo inakuja tena kwa wahadhiri hao hao na tablighi, angalia wanavyopigwa vita sasa. Akisimama msikitini anaomba nauli tu ya kwenda Mbeya 50,000 tu. Msikiti huu kapata shilingi 10,000, akienda msikiti wa pili 10,000, maneno yanaanza. Wale kazi yao kuchangisha tu. Sasa mimi nakwendaje kijijini? Adinu amila, dini ni kutendeana. Huyu atafanya hili, huyu atafanya hili, ili mradi Uislamu usonge mbele. Hakuna taasisi isiyokwenda na michango hata moja. Tofauti ya wahadhiri kuwa wao wanawaomba Waislamu, wengine wanaingiziwa kwenye akaunti zao. Siku moja Sheikh Pilingu, mtangazaji mmoja aliwahi kuniuliza, Sheikh Shafi, nyinyi mnafanya kazi kubwa. Nikamwambia sawa, lakini mnaitia dosari kwa kuchangisha. Nikamwambia kwa hiyo tufanyeje? Msichangishe, tafuteni pesa zenu, nendeni mkafanye kazi ya dawa. Nikamwambia wewe si unatangaza shekhe wangu, wewe unapata thawabu, wewe unalipwa mshahara? Akasema analipwa. Unalipwa nini sasa wakati wewe unatangaza dini? Sasa haya mambo yanaturudisha nyuma kabisa. Ni wasihi mashekhe tutoke tukafanye kazi ya dawa aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad. Tusikae maofisini, twendeni vijijini. Huko tutapata Waislamu wanataka nini, wasiokuwa Waislamu tutawalingania nini. Kwa kusema hivyo, kwa sababu dakika 5 zimeisha, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimkaribishe Habibu Othman Mazinge.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.